Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Jamii imetakiwa kuungana kwa pamoja ili kupinga swala la mimba za utotoni ambalo bado linaendelea kuwa tatizo katika maeneo mbalimbali hapa nchini pamoja na dunia kwa ujumla. Hayo yamejiri wakati wa kikao cha kujadili changamoto ya mimba za utotoni katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi, Itigi na Manyoni kilichoandaliwa na shirika la Compassion International Tanzania. Awali akizungumza, kaimu mkurugenzi wa Compassion Tanzania Bi Mary Kasango amesema bado kuna changamoto za mimba za utotoni hapa nchini.
Mkakati wa shirika wa mwaka 2020 mpaka 22, mkakati wa miaka 3 unalenga kuchangia katika kuboresha maisha ya watoto na vijana zaidi ya milioni 5, hasa wale walio katika mazingira ya umaskini. Kupitia mpango mkakati huo tunatekeleza programu mbalimbali zikiwemo ufadhili pamoja na programu ambatana. Miradi yetu ni pamoja na ile inayolenga kuboresha afya na lishe ya mama na mtoto, elimu, maishilio na shughuli za kujiingizia kipato pamoja na maji na usafi wa mazingira. Programu mtambuka ni ulinzi wa mtoto na utetezi, na programu hizi zinatekelezwa kuzingatia vipaumbele katika maeneo husika. Katika mkoa huu wa Singida, shirika la Compassion International linahudumia watoto na vijana wapatao 9233 katika wilaya za Manyoni, Itigi, Ikungi, Iramba, Singida vijijini na mjini pamoja na Ilongero. Takwimu zetu za mwezi Januari mwaka huu pekee katika vituo vyetu 15 vya maendeleo ya kijana na mtoto katika wilaya ya Manyoni, Ikungi na Itigi zinaonyesha kuwa watoto wa kike wapatao 57 wamepata mimba katika hali yao ya utoto na hivyo kuathiri maendeleo yao kwa ujumla. Kwa hiyo nia yetu ni kuendelea kufanya kazi na serikali na wadau wengine ili kuhakikisha kuwa watoto na vijana wanaotoka katika kaya maskini wanahudumiwa ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kulindwa, kupendwa na kujulikana. Ndugu mgeni.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Bini Satano Mahenge ametaja takwimu ya mimba za utotoni na visababishi vya mimba hizo.
Mimba za utotoni limekuwa ni jambo lenye utata kwenye jamii ndani na nje ya nchi. Utafiti wa Shirika la Afya Duniani WHO ambao ulifanywa kabla ya 2017 unaonyesha kwamba wasichana milioni 16 wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 19 na wasichana milioni 1 wenye umri chini ya miaka 15 huwa ni wahanga wa mimba za utotoni kila mwaka. Kwa milioni 16 kati ya 15 mpaka 19 na milioni 1 chini ya 15 kidunia ni wahanga wa mimba za utotoni. Asilimia kubwa ya wasichana hawa inatoka kwenye jamii zenye uchumi wa chini, yaani maskini. Kutokana na kutotarajiwa kwa mimba hizi, wasichana milioni 3 globally hutoa mimba katika mazingira hatarishi kila mwaka. Tatizo la mimba utotoni linaenda sambamba na uwepo wa asilimia kubwa ya ndoa za utotoni. Kwa ni muhimu kufahamu kwamba hili si janga la nchi maskini pekee, lipo hata nchi ambazo zimeendelea, kwa sababu unapoongelea maskini, makundi ya maskini yapo maeneo mengi, na hiyo ndio inajitokeza. Sababu zinazotajwa kuchangia kuwepo kwa tatizo la mimba za utotoni zinatofautiana kulingana na mazingira, lakini zipo pia sababu ambazo zinaendana kimataifa. Ya kwanza ni mawasiliano hafifu wakati wa balehe, kwamba kulingana na mitazamo ya teenager, kwa mfano nchini Marekani, kisababishi kikubwa ni kutokuwepo kwa mawasiliano ya kutosha baina ya mabinti na walezi au wazazi wao, kwa hata kwetu ndio hiyo katika kipindi cha balehe. Hili pia ni sababu kubwa ya mimba za utotoni nchini Tanzania.
Akizungumza afisa ustawi wa jamii mkoa wa Singida Bi Shukrani Mbago, yeye ametaja takwimu ilivyo ya mimba za utotoni.
Lakini pia tumeona takwimu mbalimbali zimeweza kutolewa katika kikao hichi. Tumeona kwa halmashauri hizi ambazo zimeweza kushiriki kwenye kikao hichi wametoa idadi ya watoto 98 ambao ni wanafunzi walioweza kupata ujauzito kwa mwaka 2021. Kwa hiyo tukiangalia tunaona bado ni idadi kubwa kwa wanafunzi kuweza kupata ujauzito, lakini pia tumeangalia, achana na tunazungumzia wanafunzi tu, lakini wapo watoto ambao wapo nje ya mfumo wa shule ambao unakuta wengine walimaliza darasa 7 hawakuendelea au walimaliza form 4 lakini wapo chini ya umri wa miaka 20, yani tuseme labda 19, 18, 17 ambao wameweza kupata ujauzito kwa kipindi hichi, na idadi tumeiona kubwa sana kuanzia kama ilikuwa ni 12,000. Kwa hiyo kwa pamoja na nyie waandishi wa habari, tukiweza kushirikiana kwa pamoja, tunaweza kuja na mikakati ya kuhakikisha kwamba mimba za utotoni hazipo tena.